Shangazi. Hodi. Asante. Za hapa.
Safi.
Kwema.
Kwema mwanangu, ha?
Ehe.
Maana huo ulo tena, huo mlenda macho na kutoka humo ndani.
Nasikia vitu vinanukia huko. Hatari tupu shangazi. Mambo ya masotojo.
Sio mabamia mnokata shemeji yenu asiuze. Ndio anaonukia ndani mwe.
Haki ya Mungu. Sema sio ile ulileta shangazi.
Aha.
Mimi nilikuwa naenda huku ila kaona sio mbaya nikipitia hapa.
Mm.
Nikupe hizi taarifa.
Mhm.
Mwanao Fesi.
Mhm.
Mwanao Fesi anataka kuolewa.
Face. Jamaa kuuza bamia nimesikia kwamba mlipokea, Mnyamwezi akakataa. Mnyamwezi amekubali au?
Mnyamwezi hana shida kwenye hili.
Nisikilize. Nauliza yule Mnyamwezi, yule mtoto mkorofi kwenye hii familia. Mnyamwezi kafiki wa dadake aolewe au Mnyamwezi? Maana Mnyamwezi mpaka amue yeye ndio dadake aolewe. Je, ameafiki?
Kwenye hili shangazi kuna amani.
Mm.
Shangazi, Mnyamwezi kakaangu hana shida kabisa kwa sababu huyu muoaji sasa hivi ameletwa na mwenye Fesi.
Kakubali mwenyewe au mmemlazimisha? Maana mwenyewe alikuwa anampenda yule muuza bamia.
Kamleta mwenyewe.
Kamleta mwenyewe.
Mwenyewe kasema bwana mimi sasa hivi jamani, yule jamaa wa bamia mimi simtaki tena.
Kwa mdomo wake katamka hamtaki tena yule, anamleta mwingine.
Shangazi, kutoka moyoni Fesi kakubali kabisa.
Yuko radhi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo huyo ana hela huyo.
Ana miela, huyo ana miela, ana miela huyo.
Aha, ndio maana kakubali haraka haraka Mnyamwezi. Aha. Sasa mizali kwa hiari yake amekubali, hajalazimishwa.
Dadangu.
Jambo la heri.
Sasa.
Tunachotaka binti aolewe, asije akafanya fanya fujo nyumbani hapa.
Basi sawa.
Sina neno.
Kwa hiyo mimi nataka tusilicheleweshe hili shangazi. Nimekuja kufikisha hii tuyapange haya mambo, aende kwa mumeo.
Ni vizuri.
Sawa? Mimi ndio hilo tu shangazi, nimekuja kufikisha hii taarifa. Naenda hivi, umlenda nitaurudia.
Ene uroho unaongea hata umezi mate unamezea hiyo mlenda humo ndani.
Bamia.
Haya.
Tumemfukuza mwenye bamia, lakini bamia anaitaka.
Alafu mnalipenda bamia.
Ngoja niende wa shangazi.
Haya mwanangu, basi utapitia huo ugali na songa songa.
Haya haya. Sawa, sawa.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya.
Ndugu yangu,
Lete burudani.
leo nimekuja ndugu zangu na bonge la surprise.
Surprise gani tena? Maana leo ishui mada.
Bwana Tazbi.
Mimi tena tasbih.
Tupe baba.
Bwana, si mnamkumbuka yule dada yetu yule Fesi? Yule aliyokuwa anataka kuolewa na jamaa mmoja yule mwenye muuza vibamia, yule mlima vibamia yule.
Kuna nini?
Sasa huyo huyo bwana ametokea mtu mwenye mbao, mwenye njuruku, mwenye pesa, anataka kuoa.
Tulia kwanza, unamzungumza yule pesa yule pesa ambaye sisi tunaenda kutoa pesa.
Kumbe nani?
Ndio yeye.
Kwa hiyo wazee wa kazi kwa ina maana ndo mnajua leo au?
Ndio tunajua leo mwanangu.
Ah. Kamati nzima ya msosi, mavyakula na kila kitu na mazagazaga yote, hiyo kamati ni machiwa mimi hapa.
Kwa hiyo kama watu wache wewe ndugu.
Hata kama sio ndugu.
Huyu bwana mkubwa, tatizo mbishi. Nilishamwambia huyo mtu amumpati. Na kesho kutwa tu tunaenda kuliselebu.
Hebu tu huyo pesa huyo, yani pesa unamzungumzia. Hiyo ndoa yenyewe lini?
Hiyo ndoa hiyo, swala la ndoa nini hiyo utakuja kujua hiyo siku itakapofika, kwa sababu siku hiyo haitojificha.
Natuuliza sisi.
Shangwe kama zote zitakuwepo, kwa hiyo utakuja kutoa jicho.
Sasa sikilizeni, huko hata kama ataenda atarudi tu hapa.
Ankara. Bwana.
Na mkubwa nilishamwambia huyu hilo kitu, nilishamwambia bwana, mapenzi ni pesa, oh, mapenzi ufundi. Sasa ufundi wenu, sikiliza sasa nikwambie, ufundi wenu nendeni mkatengeneze bamia zile fupi.
Wasikilizeni, unajua sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Dada yake.
Mtu akienda pale kwenda kuongelea vocha tu mwanangu, simu yako ya shilingi ngapi simu? Uza mabamia na vinokia tochi.
Utanipa jakala, nipe mimi kwengine wewe useme no. Shinde ibilisi kwenye kichwa chako. Ni mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinone nalia sana, nalilia mapenzi. Chochote utachoniambia mimi nitaridhia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria. Basi nogeshe, nogeshe.
Zima sijui wewe. Ah, nimekumisi pia. Sasa sikia Landmark Hotel. Saa 11 hivi. Nakupenda pia.
Huyo nani?
Huyu si Angel.
Angel ni nani?
Kwani sijawahi kuambia kuhusiana na Angel?
Nakupenda mwa.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja Face. Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Na uhaki ya kukufuatilia.
Kuanzia leo na kuanzia hivi sasa, sihitaji unifuatilie, sitaki unifuatilie.
Sisi ni mwili mmoja.
Wewe ni mwanamke tu. Isitoshe wewe ni mtoto wa kimaskini sana, alafu ni maskini sana, so sitaki unifuatilie.
Hamidu, sikatai mimi ni mbumbumbu, kwetu ni maskini, hatuna hadhi yoyote, lakini isiwe fimbo ya kunichapa kila ninapoamka. Ungekuwa unipendi mimi usingenioa.
Kukoa wewe haikumaanisha kwamba ndio uje unifuatilie humu ndani unipangie taratibu zako za ajabu ajabu. Mimi nitaongea na mtu anayetaka mimi kwa muda wote nataka mimi na maneno yote nataka mimi.
Sikiza nikwambia Hamidu, kama ulikuwa unipendi ni bora usingekubali kuanzisha mahusiano na mimi.
So
Na usingenioa, ungeniacha kwetu niendelee kukaa na maskini wangu. Kwa nini unakuja kuniumiza kiasi hiki?
hilo unajua wewe, mimi sielewi hilo. Afu you can be serious girl.
Mwenyewe.
Hey, angalia sasa. So tu sio mama. Ah.